E bana, mambo vipi? Karibu kwenye update za Red Devils siku ya leo. Hatimaye leo hii mshambuliaji wa United Rasmus Hojlund ametoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya England EPL kwa mwezi wa pili, na inakuwa ni tuzo yake ya pili baada ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Manchester kwa mwezi wa pili. Kwa hiyo Rasmus amekuwa na msimu mzuri kwenye mwezi wa pili akifunga magoli mengi zaidi, lakini pia akitoa tuzo mbili na zinakuwa tuzo zake za kwanza tangu kuwasili katika ligi kuu ya soka nchini England. Alianza kwa ugumu zaidi tangu alipokuja mwezi wa nane, lakini tangu mwaka huu 2024 ulipoanza amefanikiwa kufanya vizuri zaidi na kuisaidia Manchester angalau kupata alama muhimu na akifunga magoli ya muhimu zaidi katika mbio za kuisaidia Manchester kumaliza kwenye nafasi nzuri. Lakini mbali na Rasmus Hojlund, bwana mdogo Kobbie Mainoo ametoa tuzo ya goli bora la mwezi ambalo lilifunga kwenye mechi dhidi ya Wolverhampton Wanderers na ambalo liliwapa United ushindi wa goli 4-3, na hili limechaguliwa kuwa goli bora la mwezi wa pili la English Premier League. Kwa hiyo wachezaji wawili wa Manchester wametoa tuzo hiyo. Meneja Erik ten Hag pia alikuwa anawania tuzo ya meneja bora wa mwezi, hakufanikiwa kuweza kuipata, huku Mikel Arteta kutoka Arsenal yeye ndo akitoa tuzo hiyo ya meneja bora wa mwezi. Kesho ni mwendelezo wa EPL ambako United watakuwa ugenini Goodison Park kukipiga na Everton the Toffees, na mechi hiyo itakuwa ni muhimu pia kwa Manchester. Sasa taarifa za wachezaji kuelekea mchezo huo, John Evans pamoja na Marcus Rashford wanaelezwa kwamba wako fiti kuelekea mchezo huo, na meneja Erik ten Hag anasema wanakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuwa wanasubiri kuchaguliwa kuelekea mchezo huo wa kesho. Taarifa za majeruhi ya hivi karibuni kabisa, bwana mdogo Omar Forson ameondolewa kwenye kikosi leo hii asubuhi kutokana na kupata majeruhi, kwa hatakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakwenda kuitumikia United kuelekea mchezo wa kesho. Lakini pia mshambuliaji Rasmus Hojlund ambaye ilikuwa inaelezwa huenda angerejea kuelekea mchezo huo dhidi ya Everton, pia hatakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakwenda kucheza mechi hiyo. Lakini pia nyota mwingine Harry Maguire pamoja na Aaron Wan-Bissaka na wachezaji wengine ambao wataendelea kuikosa mechi ya kesho. Na taarifa kwa mujibu wa Erik ten Hag ni kwamba nyota hao wanatarajiwa huenda wakarejea weekend inayokuja katika mchezo dhidi ya Liverpool. Hizo ni taarifa za majeruhi wa hivi karibuni ambazo zimetolewa na meneja Erik ten Hag kuelekea mchezo wa kesho. Lakini taarifa zinazomhusu Mason Mount, wanatarajia kwamba Mason atarejea mwishoni mwa mwezi huu ambako timu ikitoka kwenye zile international break, huenda Mason Mount akawa amerejea na kujiunga na kikosi cha kwanza. Kwa sasa Mason anafanya mazoezi lakini bado hajakuwa fiti vya kutosha na akiendelea kuangaliwa na timu ya matabibu ya Manchester United. Lakini taarifa nyingine ambayo iko siku ya leo ni kwamba Ineos wamefanya mazungumzo na kampuni ya Ludonatics ambayo iko chini ya director wa zamani wa Liverpool, na kampuni hii inajihusisha zaidi na masuala ya ushauri wa kimichezo na uchambuzi wa data, na kampuni hii inasimamiwa sana Dr. Ian Graham ambaye alikuwa director wa zamani wa Liverpool, na kubwa zaidi ni kuweza kupata msaada wa kiuchambuzi wa data pamoja na ushauri wa michezo. Na katika taarifa hii ambayo ipo haijaeleza rasmi kwamba Manchester au Ineos watataka kufanya kazi na kampuni hii moja kwa moja, lakini kikubwa ni kuangalia namna ya kuweza kupata uzoefu. Inatajwa kwamba Ludonatics wao ndio waliweza kuwasaidia Liverpool kuwapata wachezaji kama Mo Salah, Sadio Mane, Robertson na wengine wengi kwa gharama nzuri, lakini walipitia data na kujua kabisa jambo hili linafanyika vipi. Kwa hiyo Ineos wamefanya mazungumzo ya kina na Dr. Ian Graham pamoja na wengine ambao wanaisimamia kampuni hii, na lengo ni lile lile la kuweza kuanza kufanya kazi kwa uzuri ndani ya Manchester United, na tusubiri kuona kama jambo hili huenda likaendelea na akawa na mwendelezo. Kwa Kwa maelezo sasa, Ineos bado hawajafikia mwafaka kwamba wanataka kufanya kazi ya mwendelezo na hawa watu au wanataka tu kupata ushauri wa kitaalam kisha kuendelea na mambo yao, huku wakiendelea kusubiri mchakato mzima wa kumpata director wa football Dan Ashworth ambaye yuko likizo kwa sasa, lakini Dougie Freedman ambaye wanamtaja kuwa atakuja kuwa head wa recruitment kutoka Palace ni pia mtu mwingine anaangaliwa. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta kila sehemu nondo na data ili kuziweka pamoja kuja kuisaidia Manchester United kurejea katika zama ambazo watu wengi wanatamani kuiona Manchester ikiwa inarejea. Pia leo hii meneja wa United Erik ten Hag alikuwa anazungumzia jambo la lakini taarifa nyingine leo hii meneja Erik ten Hag alikuwa anazungumzia mambo namna yanavyokwenda ndani ya klabu. Eric amejaribu kugusia na kueleza kwamba Manchester inakwenda kwenye njia sahihi licha ya kufungwa back to back ikitoka kupoteza michezo miwili. Walipoteza mchezo na Fulham pale OT nyumbani, lakini baadaye wakaenda kupoteza mechi na City kwenye dimba la Etihad. Lakini Eric anasema bado Manchester wako kwenye right direction ya kuelekea kule ambako wanataka kuelekea. Na Eric amejaribu kuzungumzia kwamba hakuna timu nyingine ambayo ingeweza kufanya vizuri kwa namna ambavyo Manchester na majeruhi, kwa wanajitahidi kupambana kufanya vizuri licha ya kuwa na majeruhi. Manchester yuko nyuma kwa alama 11 kuweza kumfikia Aston Villa ambaye yuko kwenye nafasi ya 4 na hiyo ndio nafasi ya kucheza Champions League. Manchester wanapambana kuweza kuipata, lakini ni jambo gumu sana, na top 4 inaweza kuonekana huenda ikawa jambo gumu, lakini Eric anasema majeruhi wamechangia kiasi kikubwa katika michezo 100 ambayo Eric ameisimamia Manchester ya sasa. Inaonekana kwamba angalau angeweza kupata ushindi katika michezo angalau 75 mpaka 80 kama asingekuwa na majeruhi ambao wapo ndani ya United. Kwa hiyo Eric anaona ni jambo gumu sana. Lakini kwenye taarifa zinazohusu usajili ni kwamba Manchester City nao wanaonekana wamekwenda kumfuatilia nyota kutoka klabu ya Benfica nchini Ureno, Joao Neves, ambaye Manchester pia wanamuona kama ni mtu muhimu wa kuweza kumsajili katika dirisha kubwa la usajili. Joao Neves dau lake linatajwa pauni milioni 103 mpaka 120. Amekuwa kwenye sehemu ya watu muhimu ambao Manchester wamekuwa wakimwangazia kama kiungo sahihi kabisa kuja kusajiliwa naye kwenye dirisha kubwa. Anatajwa huyu ni mmoja kati ya viungo bora kwa sasa katika ligi ya Ureno Liga NOS. Na sasa Manchester City nao inaonekana pia scout wao wamekwenda kumfuatilia Joao Neves. Subiri kuona kama bato hii inaweza kufanyika na tutaona misuli sasa ya Ineos kama wanaweza kupambana na kusaidia Manchester kufanya sajili kubwa. Kwa miaka hivi karibuni recruitment timu imekuwa inashindwa kuweza kuleta nyota ambao walimu wamekuwa wakiwahitaji. Hizi ni taarifa za siku ya leo kuhusu Red Devils Manchester United. Subscribe, like, share na comment hapo chini ili tuendelee kuikuza jamii kubwa ya local content.